Bwana asifiwe. I'll be very brief. Kanisa, congratulations for the 100 years. Nimekuja kwa niaba ya majirani zenu ambao ni wakaaji wa kaunti ya Nandi because PAG has a very indelible mark in Nandi County, and as a neighbor we felt that we should be here. Na nafikiri watu wa kaunti ya Nandi mko hapa, niwaone kwa mkono, kwa mkono. Asante sana, na sisi pia ni majirani wazuri. Ya pili, Your Excellency, thank you for finding time to worship with us. Thank you for working with all interfaith across the country. And I think I want to echo the sentiments of our brother from Uganda who just preached that the church should partner with the state and government to ensure we do proper development in all aspects. Ya mwisho, Your Excellency, nataka nishukuru kwa sababu Vihiga na Nandi na sehemu hii sisi ni wakulima. Tunataka tukushukuru kwa sababu ya subsidized fertilizer. Hii mwaka tunaenda kuvuna mahindi kwa kiasi kikubwa, na tunashukuru because you have subsidized production over consumption to ensure issue of food security. Na sekta ya sugar sector ulitusaidia, tumestabilize, Your Excellency. Ya mwisho, Your Excellency, tunaomba tu your intervention. Tunapoongea hapa Vihiga na Nandi na hii Central Rift tulipata shida kidogo, matatizo ya tiba. Tunajua kuna zile reforms unafanya katika sekta zetu za ukulima. Mudete Tea Factory, Your Excellency, walipata bonus ya shilingi 12 na sehemu ingine wanapata 48. Kule Nandi Chebut walipata shilingi 12 na sehemu ingine wanapata ile. Your Excellency, we need your intervention on this aspect of tea sector reforms, kwa sababu mambo ya kahawa umemaliza, mambo ya miwa umemaliza, ama sugar sector na hiyo maneno ingine. Ya mwisho, Your Excellency, tunataka tukushukuru kwa hii barabara ya Hamisi kwenda Shamagogo Serem, hiyo imekamilika. Kitu tu tunaomba, Your Excellency, ingawa contractor hako hapa, ni kutoka Stendikisa Shamagogo iende mpaka Kapsabet, Your Excellency. Contractor hako pale site, lakini aenda mzee wa Kobe. Tunaomba ufinye kidogo ndio hakikishe hii barabara hawa watu wote, Your Excellency, kufika hapa Vihiga tunatumia hii barabara ya Stendikisa Shamagogo kwenda Sirwa Kaimosi mpaka Kapsabet, Your Excellency. Ikiwa tutapata hiyo tutashukuru sana, Your Excellency. Finally, Your Excellency, unajua huyo Osotsi ndio deputy party leader ya ODM. Umetusaidia sana kule bunge la Senate na umetusaidia sana kama majirani, kwa sababu tangu wewe ulete hii serikali ya broad base, serikali jumuishi, mambo imeenda nywee katika taifa letu la Kenya. Na Your Excellency, we don't need to pray to the converted. Hawa watu wote ni two term, hawa ni 10 bila break, hawa ni 14 supu. Your Excellency, tunataka tusukume hii maneno tuende mbele. The reason we'll give you a second term, Your Excellency, is because we are seeing affordable housing across the country. It's because we are seeing the restartment of many tarmac roads across the country. It's because we are seeing markets across the country. It's because you have reviewed university funding model, watoto wetu wanaingia. It's because SHA is working. That is the reason we'll give you a re-election in 2027. Wangapi wanasema two term hapa Vihiga? Asanteni sana. Na huyu ndume si mtamkumbuka? Huyo Osotsi mtamkumbuka? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya. Mheshimiwa Rais, mimi nitakuwa wa haraka. Kwanza niko na salamu kutoka kwa bosi wangu, kiongozi wa chama cha ODM, Mheshimiwa Raila